Mpenzi mtazamaji, ambapo tunaendelea tu kuhusiana na maamkizi, alafu baadaye tutakuwa tunaangazia kuhusiana na lugha ya adabu na heshima au heshima, lugha ya heshima.
Maamkizi.
Ni lugha zipi hizi ambazo tunatakiwa tutumie tukiwa katika hali ya majonzi? Mwalimu John atatufahamisha tunatakiwa tuamkuane namna gani.
Naam, pengine ni kwa matanga, kabla wajazika utasema, ukiwasalimu makiwa watajibu makiwa tunayo kama hawajazika. Lakini kama wamezika watasema asante yamepita. Naam.
Lazima useme asante amepita.
Naam, lazima.
Na kuna pia wakati ambapo uko katika hospitali, wakati mgonjwa labda yuko hospitalini, tunatakiwa tumsalimie vipi?
Utamsalimu pole kwa ugonjwa, naye atasema asante nimepoa.
Hivyo tu.
Naam.
Hakuna la kuongeza wala la kuondoa.
Hamna. Naam.
Na vile vile kuna salamu pia za kuagana.
Kuagana, kama mtu anaenda safari na huna uhakika wa kuonana, utamwambia buriani naye atakujibu buriani dawa. Au kwa heri naye atakujibu kwa heri ya kuonana. Ni masalamu hizo mbili tu.
Ta peke yake.
Naam.
Ama iwapo basi kuna ile unamjaribu kumtakia ile kulala pema, tuonane kesho. Tuonane kesho inshallah.
Atakujibu inshallah. Naam.
Inshallah.
Inshallah.
Aha, pia nawe. Si pia sema tuonane kesho pia nawe.
Naam.
Ama majaliwa, ama majaliwa,
Hiyo pia
Naam.
majaliwa.
wewe sema pia nawe.
Naam.
Iko sawa.
Naam.
Iko sawa. Tunaendelea kusonga mbele na vile vile nataka hili lazima waniambie hapa studioni, manake tunatumia hasa sana waumini huwa tunatumia kuamkua wale washiriki ambao wamekuja kanisani.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu zipi ambazo tunatakiwa tuamkuane kama tuko kanisani?
Kanisani ni hiyo tu. Bwana asifiwe, na watajibu amina.
Japo mimi nami nina dukuduku, manake tunaposema hivyo ni kumsifu, tunamsifu Mwenyezi Mungu.
Naam. Sasa.
Tumelala, tumekutana asubuhi kule kwenye kanisani. Kila mtu amepewa ile uzima, ndiposa tumekutana. Ndio Bwana Yesu asifiwe.
Ndio tunasema
Tunasema asifiwe tena ama amina.
Naam.
Unaona? Neno tu la kumsifu Mwenyezi Mungu baada ya nini? Kukujalia mema, kuamkia vizuri, tumekutana na mwenzio, ndio tunasema hivyo labda.
Naam, ndio hivyo mpenzi mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele ambapo tumeangazia kuhusiana na maamkizi. Tukaweza kuangazia wakati wa majonzi unatakiwa uamkwe na aje wale waombolezaji. Ukiwa kanisani unatakiwa uamkwe wa aje washiriki, labda ni kuwasalimu tu washiriki.
Naam.
Ukiagana na mtu pia tumekufahamisha mwalimu, labda ukitukumbusha tu, tumesema ukiagana na mtu unasema vipi?
Kama hamna uhakika wa kuonana, utamuaga buriani, atakujibu buriani dawa, au kwa heri atakujibu kwa heri ya kuonana. Naam.
Labda mwalimu Kiamboni.
Ishatosha hiyo.
Ishatoshea pale.
Ishatosha.
Tunamalizia pale maamkizi. Alafu sasa tunaweza kuzamia kuhusiana na lugha ya heshima au lugha ya adabu.
Ama tasfida.
Tasfida.
Naam.
Aha, sema na nguvu watu wasikie.
Tasfida.
Tasfida. Tasfida, lugha ya heshima, lugha ya adabu, yote pale inatumika pale.
Heshima na
Na si ni sawa na maamkizi, maanake
Lasha, lasha. Mfano samahani. Kuna ile wakati ambao tulikuwa tunazoea kusema mama yule amezaa. Wakati unasema amezaa, cha kwanza umemdharau, umemlinganisha na yule mnyama.
Naam.
Maana yake tunasema mnyama yeyote amezaa.
Mnyama amezaa, si mwanadamu.
Japo mwanadada yule tunasema amejifungua. Ni jina heshima ambayo hayana yale makali.
Naam.
Makali fulani.
Ndio hiyo sasa, yeye ameficha.
Ficha maana.
Tuna baadhi ya mifano ambayo ni mengi. Na hakika tutayazingatia ama tutayasema
Naam.
Mwalimu, tukiendelea tu pale ni Mwalimu John.
Na kwa mfano lugha ya heshima, kusema msichana huyu ana makalio makubwa ni kosa, sema amefungasha. Kisha kusema huyu mzee ana kipara, sema kidaza. Kusema ametapika ni kosa, sema amegooka. Mtu huyu amenona ni kosa, sema amenenepa.
Kosa nene.
Mtu huyu ni mkonde, la hasha, hiyo ni kosa, unasema ni mkondefu.
Kosa kabisa. Mkondefu ya.
Mkondefu.
Naam.
Aha.
Au mwembamba.
Au mwembamba. Naam, kuna mwenye mimba, sema mjamzito.
Mjamzito.
Mjamzito. Naam. Mtu huyu amenibo. Na hiyo neno, sema amenichusha. Naam.
Si amenichosha.
Amenichusha.
Chusha.
Naam.
Amenichusha.
Naam.
Na kunichosha.
Chosha ni
Kitu imeku.
Umeiweka kwenye kutendesha, umeweka kwenye hali ya kutendesha.
Naam.
Amenichusha.
Naam.
Umenichosha.
Kuna
Na si tulikuwa tunaambiwa kwamba ukisema mwanamke mwenye makalio, wakasema makalio ni sawa.
naam. Ni sawa, lakini sema tu amefungasha.
Amefungasha, eh?
Naam.
Amebeba.
Ameyabeba kweli kweli.
Mithili ya umbo la yai. Naam.
Na pia nakumbuka nikikuwa katika shule ya msingi nilifunzwa kwamba unasema mzee mwenye kipara, lakini umesema kipara si lugha ya heshima.
Naam, sema kidaza.
Wamchokoza.
Kidaza.
Naam.
La sasa si utakuwa unamkanganya, manake atasema kidaza, hata aweza kukupiga we mwenyewe.
La hasha.
Manake pia yeye mwenyewe afahamu kidaza ni nini.
Inafaa aende na wakati.
Afadhali hilo. Maanake sasa ukisema upara, unajua ina ukali fulani.
Naam.
Na baadhi ya watu hata siku hizi huwa wanaficha upara.
Naam.
Unaficha upara maanake ile kuitwa mzee yule ni kipara.
Mzee mwenye kitambi na kitambi nacho.
Kitambi nitafanya utafiti.
Japo hiyo kitambi pia ni nzuri.
Nikiwe sio
Ni nzuri. Ha?
Neno lenyewe ni nzuri.
Oh, ukisema ana tumbo ndio unasema mbaya.
Aha, kosa la
Naam.
Hizi lugha zinatumika, zinafunzwa pia kwa wanafunzi wote kuanzia darasa chekechea, shule ya chekechea,
wote wote wote.
Sekondari.
vyuo vikuu.
Naam.
Nyinyi walimu mlipitia katika taasisi zile za walimu, mlifunzwa pia nanyi?
Naam. Naam. Kisha kuna kwenda choo. Sema nimeenda pembeni, nimeenda kutema, nimeenda kujisaidia.
Ama msalani.
Naam, msalani. Kukojoa ni kosa, sema nimeenda kutabawali au kusimama kidogo.
Ama haja ndogo.
Oh, umeenda kusimama kidogo.
Naam, ni msamiati.
Lakini sasa nikiambia mtu nimeenda kusimama kidogo, kusimama kidogo wapi?
Mwenyewe umwache kwenye ile kujiuliza, jameni huyu dadangu ameenda wapi?
Hali ya taharuki. Mm.
Kuliko kumweleza jameni nimeenda kukojoa.
Naam.
Unaharibu.
Naam.
Yanikanganya, lakini sawa tu, tunaendelea kujifunza mwalimu, tuendelee.
Kuna kuharisha, sema anaendesha.
Anaendesha.
Naam.
Ametapika.
Goka.
Kugoka.
Yeah.
Ashakumsi matusi asubuhi ya leo, ukisema ukiambia mtu kwamba umetapika atakushangaa sana na ni asubuhi.
Naam.
Kisha kuna ile neno ambalo umeliita ashakum.
Ashakum
Ashakum neno la heshima pia.
Pia ni mojawapo ya heshima.
na neno heshima.
Kusema.
Kuna baadhi ya maneno ambayo kwa kweli ukiangalia hayana yale maneno ambayo yanaweza kupunguza yale makali. So unaanza na ile ashakum kisha ulitaje lenyewe lile jina lenyewe.
Ashakumsi.
Labda yana makali, lakini sasa sababu umeanza na ile ashakum, umeomba ile radhi, ulitumie kupisha ile ujumbe kwa mwenzio.
Ashakum. Aha. Na sasa wacha niseme hivi, manake labda niko kwenye kongamano fulani na wale ambao nawahutubia si wazungumzaji na wafahamu kwa ndani Kiswahili, na nitumie hilo neno, wataelewa?
Naam. Naam. Mm. Mm.
Wataelewa.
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 Aha, aha.
Maanake ni ile ashakum ni kuomba radhi.
Naam.
Kuna neno natumia.
Mhm.
So munipishe niseme kisha.
Oh, kwa maana ndio unapata Waswahili wanasema ashakum si matusi, na wanasema lile neno.
Naam.
Ndio hiyo sasa.
Mwalimu, tunaendelea mbele, maanake wengi wanaendelea kusema kwamba wanaendelea kutufuatilia na wanafurahikia kipindi.
Naam.
Juma lililopita pia tulikuwa na msamiati tu tukaangazia yale majina magumu magumu, na mmekiendeleza kipindi chetu leo hii. Najua kwamba wapo na kila sababu ya kutabasamu, maanake ni kama imekuwa mwezi wa msamiati.
Kabisa kabisa.
Naam.
Aha.
Pia
Tuna pia simile. Simile ni
simile.
Mhm.
jina la heshima ambalo labda unataka kutoka hapo uelekee kule. Sababu labda miguu yangu ni marefu,
Mhm.
Kuomba njia.
unaomba ile nikuwie ile radhi nisongeshe.
Sema yaondoka nipite.
Atitoka nipite.
Mhm.
Aha, hapo ni matusi jameni.
Mm.
Mhm.
Simile.
Unasema simile nipite.
Simile, simile tosha.
Naam.
Ukisema simile nipite umejirudia.
Unajirudia.
Naam.
Aha.
Simile tu ni ile heshima, nipe kwa heshima yako nipishe.
Mhm.
Japo wengi wanasema toka nipite. Unaona yana makali.
Mhm.
Na iwapo labda wewe ni mgeni umekuja kwangu, unaona?
Mhm.
Wewe unataka kupisha unasema toka nipite. Hapa ni kwangu na unaongea namna gani?
Mm.
Ah, simile.
Ama uliweka miguu nini?
Simile.
Simile ni simile.
Naam.
Simile. Tuna
Lakini unajua kuna wale wengine ukiwaambia majina kama hayo watakuangalia ni kama hawajaelewa ni kitu gani unasema. Lazima utaweka mbele nipite ndiposa akaweze kuelewa.
labda utumie hilo neno lenyewe ndio.
Nipite. Simile nipite, lakini
Lakini wote binafsi wote naweza kusema wote haswa wanatakana wajikite kwenye Hii kukua kwa Kiswahili.
aha. Aha, tukikuze.
Iwapo tutaendelea kubaki kule nyuma, basi Kiswahili kitatupita.
Na ndio kila siku tunakuambia kwamba tunakikuza Kiswahili, hatukitelekezi Kiswahili. Manake ukitaka kujua jinsi ya kuzungumza, manake enzi zile tulikuwa tunazungumza Kiswahili jinsi tunavyotaka, lakini kwa sasa karne hii Kiswahili kinaenda kikibadilika.
Naam.
Utapata mambo mengine yamo kwenye Kiswahili hayakukuwepo katika enzi zile, miaka zile ambazo nilikuwa nasoma.
Kitambo. Naam.
Mwalimu John, tunaendelea.
Naam, kuna kibibi, ni jina la heshima la kumuita msichana mdogo. Kuna mwinyi, jina la heshima la kumuita mwanamume. Kisha kuna
Tuseme bibi.
bibi, jina la kumuita nyanya.
Bibi. Nyanya, badala ya kumuita nyanya.
Unamuita
Kibibi, naam.
Bibi, bibi, bibi,
bibi.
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 Na sasa ukisema kibibi na mimi ni msichana, si utakuwa unanidunisha?
Naam. La hasha, kibibi.
Maanake ukiangalia kibibi unatumia labda ule bibi ni mdogo.
La, ile udogo wa neno.
Umri mdogo tumesema kwa wasichana wadogo. Kibibi.
Lakini tukirudi nyuma kibibi, si ni kile kinyanya kidogo?
Naam, naam.
Ama kipipi, tutakuwa tunaangazia tu.
Kibibi.
Kisha kuna siti, kuna mwadamu, jina la kumuita mbunge ama mtu wa heshima.
Mwadamu na siti.
Naam. Siti ni msichana. Naam. Kwa mfano Siti Karo, Siti Esther Lawala. Naam.
Mimi naitwa Siti Mkuu hapa.
Naam.
Mkuu jameni, Siti Naomi jameni.
Sasa sisi ni Siti Mkuu mwelekezi ambaye
Nakubalika basi.
sawa.
Naam. Kuna neno lingine la heshima kusema pole, nasikitika, samahani, niwie radhi mwalimu, karibu.
Samahani.
Naam.
Ama hata nyumbani unaambia mzazi, niwie radhi baba, nilikosea kufanya hili.
Naam. Nisamehe, nasikitika.
Yote.
Yote.
Nasikitika na pole yanaendana pamoja.
Sako kwa bako.
Huwezi kupata mtu labda anaomboleza pale, badala ya kumfariji na maneno yale ambayo ni nzuri, wewe unaanza tu pale labda unaanza kutoa mayowe, mayowe.
Pang'ang'a, kucheka.
Umeona, iwapo utatoa hiyo mayowe, hiyo hisia ya kwake yatapanda. Na badala ya ile kupokea ile kwako ile kutoa mayowe kuipokea kwenye njia nzuri, pia naye atajipata kwenye ile hali ya kufanya nini? Kuzidi kulia. So ni vyema labda utumie ninasikitika kwa kupoteza bla bla bla, ama pole kwa huyu na huyu.
Poteza labda. Tunaendelea kusonga mbele tukiangazia tu kuhusiana na lugha ya heshima na adabu mahali popote ama nyakati zozote tunapozungumza lazima tutumie lugha ya heshima.
Naam.
Tunaendelea kusonga mbele.
Naam. Kwa mtoto msichana ukimuita, kwa mfano useme Esther, atasema abe au be.
B.
Pia ni lugha ya heshima. Kisha wavulana wataitika naam. John, naam.
Kiamboni na
Naam. Tosha.
Tumemalizia pale ama bado ni nyingi tu ambayo tunatakiwa tuangazie?
yapo mengi, yapo mengi. Japo muda unapoendelea kusonga, naamini hata tukipata nafasi tunaweza kuyaangazia kwa kina.
Yote 9 10 ni kwamba tunaangazia msamiati na siku ya leo tumeweza kuangazia maamkizi na vile vile lugha ya adabu ambayo tunatakikana sisi wazungumzaji na vile vile wanafunzi tukaweze kuzingatia, manake hapa sana ni wanafunzi sisi, tuko pale shuleni, mahali popote labda ulipo unatakiwa utumie lugha gani kuweza kuamkua mwenziwe, na ni vizuri sana iwapo utaweza kutumia lugha ya heshima katika maongezi yako. Hata labda umetenda kosa fulani, lazima utumie lugha ya heshima ndiposa ukaweze kusamehewa. Maanake huwezi kosa alafu unasema mimi nilifanya. Unajua kuna ile lazima tu utafanya, lakini tunatakiwa tutumie lugha ya heshima.
Kabisa.
Tukimalizia malizia, Mwalimu Kiamboni, leo hujatutungia shairi ama hujatukariria shairi.
Mashairi yapo, naamini tunaposonga tutapata.
Tutapata neno lako la mwisho, manake leo ni weekend.
Tutapata. Kisha tunapomalizia, kuna haya baadhi ya maneno ya adabu. Tunaye ambaye tunaweza kuyazingatia. Kuna hii asante. Labda kwenye kipindi hiki wakati tunaagana, manake umeniita hapa ili ni Ongee na wasikilizaji na watazamaji kwa ujumla.
Na watazamaji.
Kuna ile kusema asante, manake umenialika huku na nimepata nafasi kuzungumza na wanafunzi wangu kule nyumbani. Kisha kuna hii baada labda umekanyangwa, umefanya kosa, kuna ile kuomba msamaha.
Pole.
Pole ama niwie radhi.
Radhi.
Ehe, kisha kuna tafadhali. Tuyajaribu kuyatumia wote tukiwa kule nyumbani. Kisha wasikilizaji, watazamaji, endelea kuwa hapa, Uketo wa Lugha ndio kipindi. Asante.
Asante. Mwalimu John, labda maneno yako ya mwisho tunapomalizia malizia kipindi chetu.
Nami nitatoa nasaha kwa wanafunzi, watazamaji na wasikilizaji. Kwanza kabisa wanafunzi, siri imo vitabuni. Pili, usichezee sumu. Tatu, kuishi ni kuisha. Nne, usidharau, usimtukane mamba au usidharau mtu. Tano, fanya utafiti. Sita, enda na wakati. Nane, tumia wajuzi uliza wajuao, kwa maana kuva mvana mvuvi. Sina mengi ila kutakia wote la heri. Mungu mwenye nidhamu na nidhamu awape mbawazi zake nomi. Amina alamina.
Mungu mwenye nilipotea, lakini najua juma lijalo atanifafanulia yote.
Aha.
Naweza sema ni maneno ya siku ambayo yameweza kutumika siku ya leo hapa ndani kuanzia 1 hadi 8 ambayo ameweza kuyataja yote. Usichezee sumu, usitukane mzazi ama mamba.
Naam. Naam.
Alafu tutakuwa tunapata maana kamili juma lijalo. Manake ni mengi tu ambayo tumekuandalia. Msamiati ni somo ndefu sana ambayo tutakuwa tunajifunza muda utakavyokuwa unazidi kusonga mbele.
Mhm. Mhm.
Kwa wale wanafunzi ambao wako nyumbani kwa sasa, tunaendelea tu kuwahimiza endeleeni kubukua vitabu vyenu, manake siri ipo vitabuni.
Naam.
Mhm.
Ukifanya hivyo hata mwakani pale, utakapokuwa mwakani utakuwa na kila sababu ya kutabasamu, manake utakuwa umeendelea kubukua vitabu vyako.
Naam.
Na wale ambao wako shuleni pia tunawaambia endeleeni kutia bidii, manake unapotia bidii za mchwa keshoe utaweza kuvuna matunda mema ama mazuri keshoe. Wale wote pia kuanzia kwa gredi ya 4 darasa la 8 na wale wa kidato cha 4, wote tunawatakia kila laheri, manake mnapoendelea kubukua vitabu vyenu mtaweza kupata maarifa zaidi na vile vile kuwasikiliza wazazi pamoja na walimu na mtu yeyote yule ambaye anakuelekeza kutenda mema.
Mhm.
Usisahau hilo. Tuendelee kuzingatia masharti yote ya kuzuia virusi vya korona, msambao wa virusi vya korona, alafu tutaishi salama. Tuvalie barakoa, tuweze kuzingatia umbali wa mita 1 na vile vile tunawe mikono yetu kila kuchao hapa ndani ya Uketo wa Lugha, ndiposa nikupate juma lijalo, lazima ufanye hivyo tuweze kuonana. Asante sana kwa wale wote ambao wametazama Uketo wa Lugha siku ya leo. Ninakutakia utazamaji mwema katika vipindi vyetu vilivyosalia hadi juma lijalo. Weka miadi nasi ambapo tutaendelea tu kukufunza kuhusiana msamiati na ukuzaji wa lugha ashirafu ya Kiswahili. Papa hapa Imani Televisheni. Kwa heri.